Upande wa pili. Na nafikiria hiyo ni siku ambayo sikuwa na bahati, manake gari nilizoingia ni zile za Kisauni Bamburi. Nilipofika pale stage nikaongea na konda, akaniambia ingia. Kamuuliza pesa ngapi? Akaniambia 50. Nikafurahi sana sababu kawaida huwa ni 80. Lakini kukakaa kidogo nikaona yule konda ashatoka, mwingine ndo ameingia. Nikamuita yule konda mwingine nikamwambia, unajua nishaambiwa ni 50, usije ukageuka huko mbele mbele. Akaniambia ina shida, gari ni 50. Sawa, nikaingia. Kukakaa ile gari ikaenda kando, ikawa hakuna watu wengi wanaoingia. Nikasikia dereva amesema hapa ni kama hakuna abiria wengi tu, twende. Gari ikatoka na ikaanza safari. Cha kustajabisha ni kwamba pale GPO pale posta mahali huwa zinasimama upande mwingine zikitoka feri haikusimama. Ikapita tu moja kwa moja na ipande ya nyuma huku kwa library. Sasa nikawa najiuliza kwani wabebi mtu mwingine? Na nikauliza dereva akasema kuna taya iko sawa nataka uirekebishe. Alafu sasa ndo waendelee na safari. Nikaanza kusense kuna kitu haiendelei vizuri hapa. But nikawa mpole nikatulia. Ikafika mahali, kufika karibu na Makadara hospitali, kuna vijana wengine walikuwa hapo kama abiria, wakakuja wakaingia kwa gari wote. Gari ikajaa, tukaenda. Mimi nafikiria pengine dereva alikuwa ameambiwa kuna watu wanafaa achukue hapo apeleke Bamburi. Mimi nikawa nimetulia, tukafika. Lakini tulipopita pale Kongowea, ndo yule kijana mmoja akaniambia leta simu na pesa. Nikamwambia sina pesa. Mwenzake pale nyuma akasema usilete mchezo. Mwingine akatoa panga. Ndo nikaona hapa kumeharibika. Kujaribu kuita dere, dere hata niongeleshi. Ananiambia nyinyi mmeajiriwa na serikali, mnafikiria tunafinyika vipi? Nikamwambia lakini mimi ni abiria, nimeingia kwa hii gari ndo niweze kufika kwangu. Akaniambia hutaki jua, fanya wanachokisema. Sikuwa na budi. Ikabidi tu nitoe simu, nitoe pesa nikapeana. Kukakaa kidogo wale vijana wakafika mahali wakashuka wote. Wakaenda zao. Yule kondakta mwenye alikuwa kwa ile gari ndo akaniambia, we ndugu, hao vijana mimi wamenishtua, hata singeweza kuambia kitu sababu nimeona wana mapanga watanikatakata. Nikamuuliza, lakini kondakta, hao vijana walipoingia wewe ndio uliwabeba, hata hawakuuliza fare ni pesa ngapi, na saizi wameshuka hujawaitisha hata fare. Inakuwaje unaniambia kwamba wa vijana huwajui na kwamba umeogopa? Sasa wameenda na simu yangu, wameenda na pesa zangu. Kondakta akanyamaza, akaniambia mimi pia nimehofia maisha yangu. Hao ni vijana ambao wanaweza kuua. Na hapo hivyo ndo nikapoteza kila kitu. Alafu kwenda kwenda kidogo, konda akaniambia hebu shuka ujaribu kuwafuatilia. Nikamwambia mimi hakuna mahali pa kuwafuatilia, twende uniweke stage nirudi. Na ni kama walikuwa wamepanga nao vijana, konda mwisho aliniambia hapana, hatuwezi kufikisha Bamburi mwisho. Sisi tunataka kurudi hapa, hata sisi twende turipoti hiyo kesi kwa polisi. Nikamwambia twende na nyinyi basi, wakasema hapana. Acha sisi twende wenyewe, tutaripoti na tutasema simu yako itaibiwa. Nikamwambia hamnijui, mwenda kuripoti vipi simu yangu imeibiwa? Mtasema simu ya nani imeibiwa? Kama kawaida hawakuwa na shughuli na mimi. Wakaniambia nishuke, na nikaule dereva alikuwa mtu mwa hasira hasira kidogo, so ikabidi tu nishuke. Nikashuka, alafu nikatembea mguu, sina pesa, sina simu, ni kutembea. Unajua kama mnajua Kisauni kuna utovu wa usalama. Kwa hivyo si unatembea uko mitaani, nikihofia pia nisipatane na vijana wengine wa mapanga wakanikata ama wakanifanyia mabaya zaidi, sababu hizo ni visa tumekuwa tukiona inaendelea. Mimi nilitoka hapo nikaenda nyumbani, nikajaribu kufanya uchunguzi na nikakuja kugundua makondakta wameshirikiana nao vijana kufanya hiyo matendo. Hii story yangu sijaisema sababu imekaa kama miaka 2 saa hii, na leo nimesema tu niseme. Huko Kisauni hakuna wizi wa bahati mbaya, especially pale wa magari.
Watu wanaibiwa na deal ambayo imepangwa. Kondakta ako ndani, dereva ako ndani. Na cha kusikitisha ni kwamba wale wanaotumia hizo magari kufanya maovu ni wale wamepewa squad. Enda upeleke hii gari ulete pesa kidogo baadaye, sasa ndo wanatumiwa nafasi. Sana sana tunaita mateja wale wamevutavuta madawa. Kwa hivyo wewe kama uko na gari yako na kuna ile driver ambaye umeamini, wakati mwingine pia driver huchoka, anapeana wale watu wengine pia wajisaidie, na watu ndo wanaenda kuharibu kazi, sababu wanachukua ile gari yako wanaanza kuiba nayo. At the end of the day, hao vijana they have nothing to lose, gari si yao. Na wale wa vijana wengine wa madawa pia wameiba, wataenda wagawanye zile vitu waliiba. So gari yako inabaki ndo inaibia watu, kumbe mwenyewe umeweka gari yako barabarani hauna habari. So ni vizuri kama umeweka gari yako pale barabarani uifuatilie, especially hapo Kisauni.